Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran ma ba'd. Vaa taji la thawabu kwa kuswali swala ya dhuha huzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu. Kitabu ambacho kimekusanya na al-Ustadh al-Fadhil Abu Muhammad Hasnuu Murkombo Az-Zanjibari at-Tanzani hafidhahullah. Katika makta as-sautiya ambayo iliyotangulia tuliangalia kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiswali swala ya dhuha, ambaye yeye ndiye kigezo chetu kilichokuwa chema. Na leo biidhnillahi alkarim tunaangalia kipengele kinachosema wema waliotangulia walikuwa wanajihimiza kuswali swala ya dhuha. Anasema muallif hafidhahullahu ta'ala, wema waliotangulia walikuwa wakiswali swala ya dhuha na wakijihimiza juu yake, na hizi hapa ni baadhi ya athari zao. Kaanza kuzitaja pale athari zao. Ya kwanza anasema amma Ma'bad ibn Hilal al-Anzi qala ijtama'na nasun min ahli al-Basrati fadhhaabna ila Anas ibn Malik wa dhahabna ma'ana bi Thabit al-Bunani ilayhi yas'aluhu lana an hadith ash-shafa'ati fa idha huwa fi qasrihi fawafaqnahu yusalli ad-duha. Al-hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kutoka kwa Ma'bad ibn Hilal al-Anzi amesema tulikusanyika watu katika watu wa Basra, kwa maana ni mji mmoja wapo kati ya miji ya Iraq, mji wa Basra ambao ni moja katika miji ya Iraq. Basi tukaenda kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, tulikwenda pamoja na sisi tukamchukua Thabit al-Bunani ili akatuulizie, kwa maana akaulize kwa ajili yetu sisi kuhusiana na hadithi ya shafaa. Ndo akasema msimulizi, fa idha huwa fi qasrihi fawafaqnahu yusalli dhuha, tamaki alikuwa katika kasri yake, yani nyumba yake, na tukamuafiki, kwa maana tukamkuta anaswali swala ya dhuha. Kwa hiyo wao walipokwenda kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kumuuliza kuhusu hiyo hadithi ya shafaa, wakamkuta Anas yupo katika kasri yake, yupo katika nyumba yake akiswali swala ya dhuha. Hadithi ametaja Imam Bukhari, hadithi nambari 7510, wa Muslim na Muslim hadithi nambari 193, kuonesha ya kuwa wema waliotangulia walikuwa wakiswali swala ya dhuha. Anasema faida ya kwanza, kwa nini hawa wakamchukua Thabit ndio akawaulizia maswali kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu? Kwa nini? Jawabu anasema ni kuwa Thabit al-Bunani ni katika wanafunzi wakubwa na aliye karibu mno na sahaba Anas bin Malik, na ndiyo wakamchukua yeye kwa sababu ya ukaribu mkubwa na mwalimu wake. Kwa hiyo kwa nini wao wakamchukua nani huyo al-Bunani? Naam, kwa nini wakamchukua? Kwa sababu yeye alikuwa ni naam Thabit al-Bunani, kwa sababu yeye alikuwa ni mkubwa zaidi, yani alikuwa aliko karibu zaidi na Anas bin Malik ambaye ni katika wanafunzi wake waliokuwa karibu zaidi na Anas bin Malik radhiallahu anhu. Ndio maana wakaona urahisi wetu sisi katika kwenda kuuliza suala hili ni tumchukue mtu ambaye hatakuwa na shida kumuuliza Anas bin Malik. Hiyo ya kwanza. Ya pili akasema, pili, hadithi inayo mafunzo ya kuwa masahaba walikuwa na bidii katika ibada na ikiwemo swala ya dhuha, kwa kuonesha, na ndio maana pale tukaona kwamba walipokwenda kwa Anas wakamkuta kwamba Anas anaswali swala ya dhuha, kuonesha kwamba masahaba kanu ahrasu nnasi ila al-ibada au bil ibada, walikuwa ni watu ambao wanapupa zaidi katika jambo la nini, katika jambo la kuziendea ibada na kuzifanya ibada. Na ndio maana walipokwenda kule hakumkuta kwenye mabao.
Wala hakumkuta yuko kwenye maskani, wala hakumkuta yuko katika sehemu za porojo, bali walimkuta yuko ndani ya nyumba yake na anaswali swala ya dhuha. Tofauti leo na sisi tulivyo katika hali za wengi miongoni mwa Waislamu wa zama za leo, ambapo yeye anaweza akafatwa kwake akthar min 10 marat, zaidi ya mara 10, na asikutikane kwake wala asikutikane labda pengine yupo katika ibada, atakutikana yupo katika mabanda ya mipira, yuko katika mabanda ya sinema, yupo katika laghwun wa lahwun. Yani ndio akthar ahwalu annasi alyawm, ndio aktharu ahwali nnasi alyawma, ndio hali za wengi leo ambazo walizokuwa nazo katika hii jamii yetu. Lakini as-sahaba radhiallahu anhum, as-salafu as-salih, tabi'un wa atba'ihim wa al-ulama'i al-umma, wao walikuwa ni watu ambao walikuwa na bidii katika jambo la ibada, ikiwemo swala ya dhuha. Naam. Athari ya pili anasema wa an Abi Abdurrahman as-Sulami anna rajulan amarahu abuhu au ummuhu an yutalliqa imra'atahu faja'ala alayhi mi'ata muharrarin faata Aba Darda'i radhiyallahu anhu fa idha huwa yusalli ad-duha wa yutiluha. Rawahu Ibn Majah wa Ahmad wa sahahu al-Albani fi Sahih Ibn Majah. Na kutoka kwa Abu Abdurrahman as-Sulami, hakika mtu mmoja aliamrishwa na baba yake au mama yake ya kwamba an yutalliqa imra'atahu faja'ala alayhi, akajalia juu yake mi'ata muharrarin, akajalia juu yake, maana yake akaweka nadhiri juu yake ya kuwa ataachilia huru nafsi 100, ataachilia huru nafsi 100, kwa maana ataziachilia huru nafsi ngapi? Nafsi 100, na kuzitoa kwenye utumwa. Ikiwa atafanyaje? Ikiwa atamwacha mke wake, aliambiwa huyo mtu naam, na mmoja kati ya wazazi wake, ima baba yake au mama yake, kwamba amwache mkewe. Faata Aba Darda, akamwendea Abu Darda, basi akamwendea Abu Darda radhiyallahu anhu, fa idha huwa yusalli dhuha wa yutiluha, tamaki akamkuta Abu Darda radhiyallahu anhu, naam, anaswali swala ya dhuha, na alikuwa akirefusha wakati alipokuwa akiswali swala hiyo. Rawahu Ibn Majah, hadithi ametaja na kuipokea Ibn Majah wa Ahmad na Ahmad wa Saul al-Albani fi sahihi Ibn Majah. Naam. Kwa hiyo tunaona hapo pia man Abu Darda kwamba na yeye katika maswahaba waliokuwa wakiisali swala ya dhuha. Ya tatu, wa an Yazid ibn Khumair qala sami'tu Abdullah ibn Abi Musa qala arsalani Mudrikun au ibn Mudrikin ila Aisha as'aluha an ashya qala فأتيتها فإذا هي تصلي الضحى. أخرجه أحمد والبيهقي والهيثمي. قال الهيثمي رواه أحمد ورجاله رجال صحيح. Na kutoka kwa Yazid ibn Khumair amesema nimemsikia Abdullah bin Abi Musa akisema amenituma Mudrik au Ibn Mudrik kwenda kwa Aisha radhiallahu anha kumuuliza kuhusiana na mambo, yani mambo tofauti tofauti. Akasema basi nikamwendea tamaki nikamkuta anaswali swala ya dhuha. Fa idha hiya naam, fa ataituha fa idha hiya tusalli dhuha, nikamwendea tamaki nikamkuta yeye anaswali swala ya dhuha. Man Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha. Athari hii ameitaja al-Imamu Ahmad katika juzuu ya 6 ukurasa wa 125, wal Baihaqi kadhalika akaitaja al-Imamu al-Baihaqi juzuu ya 4 ukurasa wa 211, wal Haythami na al-Imamu al-Haythami katika juzuu ya 3 ukurasa wa 148. Waqala al-Haythami, akasema al-Haythami rawahu Ahmad, ameitaja na kuipokea hadithi ya al-Imamu Ahmad, wa rijaluhu rijalun sahih, na watu wake wasimulizi wa hadithi hiyo ni watu waliokuwa sahihi katika kule kupokelewa riwaya zao. 4, wa anil Qasim ibn Muhammad anna Aisha radhiyallahu anha kanat tughliqu alaiha babaha Thumma tusalli dhuha. Akhrajahu Ibn Abi Shaybata fi al-Musannaf bi isnadin sahih. Wa fi riwayatin ukhra anna Aisha radhiyallahu anha kanat tusalli dhuha 8 rak'at wa awradahu al-Albani fi hidayati ar-ruwat. Naam, wa qala isnaduhu sahih. Na kutoka kwa Al-Qasim bin Muhammad amesema Aisha radhiallahu anha alikuwa akifunga milango yake kisha akiswali swala ya dhuha. Na imekuja katika riwaya nyingine, hakika Aisha radhiallahu anha alikuwa akiswali swala ya dhuha raka 8. Alikuwa akiswali mama Aisha katika riwaya nyingine akiswali swala ya dhuha raka ngapi? Raka 8. Naam, athari hizo mbili ambayo riwaya ya mwanzo ameitaja Ibn Abi Shaiba katika musannafi yake biisnadin sahih, wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ambayo ameitaja na kuileta naam al-Albani fi hidayati ruwat, katika kitabu hicho katika hadithi nambari 1207, waqala, na akasema isnaduhu sahih, isnadi yake ni sahihi. Hiyo ni athari ya nne ya kuonesha kwamba wema waliotangulia walikuwa wakiswali swala ya dhuha. Ya tano anasema wa an Muhammad ibn Amr radhiyallahu anhu qala kana Sa'id ibn al-Musayyib yusalli ad-duha, akhrajahu Ibn Abi Shaybata biisnadin sahih. Na kutoka kwa Muhammad ibn Amr amesema alikuwa Sa'id ibn Musayyab akiswali swala ya dhuha. Alikuwa man? Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib alikuwa akiswali swala ya dhuha. Akhrajahu Ibn Abi Shaiba, ameitaja hiyo Ibn Abi Shaiba katika juzuu ya 3 ukurasa 416 biisnadin sahih, kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Na riwaya ya sita, wa an Mutahhir ibn Juwairiya qal ra'aytu ad-Dhahhaka yusalli ad-duha, na'am, wa ra'aytu Aba Mijlaz yusalli fi manzilihi ad-duha, akhrajahu Ibn Abi Shaiba biisnadin sahih. Na kutoka kwa Mutahhir bin Juwairiya amesema nimemuona Ad-Dhahhak akiswali swala ya dhuha, na nilimuona Abu Mijlaz akiswali nyumbani kwake swala ya dhuha, ambayo hiyo athari hiyo ameitaja Ibn Abi Shaiba katika musannafi yake, kadhalika juzu ya 3 ukurasa au hadithi ukurasa nambari 417 biisnadin sahih, kwa isnad ambayo ilikuwa ni sahihi. Baada ya kuzitaja athari hizo sita ambazo zikionyesha wema waliotangulia kwa wale kwa kiswali swala ya dhuha, akasema nimesema hapa, yani Abu Muhammad Hasnuu, hizi ni baadhi ya athari kutoka kwa wema waliotangulia zikionyesha na kujulisha ya kuwa wao walikuwa na bidii ya kushikamana na swala ya dhuha, na walikuwa hawakubali kuona wapo mbali na kuswali swala ya dhuha, kwani ndani ya swala ya dhuha kuna fadhila nyingi sana, na wao walizipata fadhila hizo kwa kule kuchuma kwao katika kuiswali swala hii ya sunna ambayo yenye fadhila nyingi sana. Basi ewe Muislam, fata nyayo za wema waliotangulia kwa kushikamana na swala ya dhuha na yale yote waliokuwa nao wema waliotangulia, uwe ni mwenye kufanikiwa duniani na akhira. Naam, alfalah kulla alfalah fi madha? Fi taassi salaf, fi taassi salaf, fi akhdhi qadamayhim. Naam, kuokoka na kufanikiwa, ukweli wa kufanikiwa kupo katika watu kushikamana nini na wale salafu salih, wema waliotangulia, na katika kuzikamata zile nyayo zao katika kule kuwafuata wao, sababu hapo ndiko kunako mafanikio ya kweli. Wa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bal waqala ahadu salaf tashabbahu bilkiram in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falah, kama alivyosema mmoja katika as-salaf kwamba jifananisheni na wale watu watukufu, watu wema, akiwakusudia masahaba na wengineo katika salafu saleh. Kadhalika akasema kwa nini tujifananishe na wao?
Jifananishe na wao hata kama, au jifananishe na wao hata kama illa mtakunu mithlahum, hata kama hamkuwa kama wao, lakini katika kule kujifananisha na wao, naam, kuna nini ndani yake? Fa inna tashabbuha bilkiram fala, fa inna tashabbuha bilkirami fala, kwa sababu kuna katika kule kujifananisha na wao mafanikio yaliyokuwa ya kweli. Pata jira thawabu kwa kusali swala ya dhuha huzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu. Barakallahu fikum, wallahu a'lam.